Wapenzi wa bunge, ule ushoga ulioshika hatamu siku chache zilizopita kati ya kwake Masha Love na Gigy Money, tunafahamu umeingia dosari na kwa hivi sasa hawaonekani kuwa pamoja, yani hawa hang out pamoja kama ilivyokuwa mwanzo, na ni kitu ambayo imetengeneza headline sana kwenye mitandao ya kijamii, huku ikiwafanya watu wawe na maswali mengi sana, kwa sababu wengi hawajajua sababu ya Masha Love na Gigy Money kuwa kwenye bad terms kama ambavyo wamekuwa kwa hivi sasa. Na ni siku chache tu kabla ya kwenda Kenya, Gigy Money alikuwa vizuri sana na Masha Love, na wakati anaondoka Masha Love alimsindikiza mpaka airport na wakaongea vitu vingi sana, huku pia wakipiga mapicha picha ya hapa na pale, na yote ni katika kusherekea tu kile ambacho kipo baina yao na vitu kama hizo. Lakini ghafla tu binivu, baada ya kwake Gigy Money kuondoka kutoka Kenya kurudi huku Tanzania, mambo yakabadilika kabisa na ushosti ukawa umeingia dosari, huku watu wengi kwenye mitandao wakijiuliza kunani ambacho kinaendelea baina ya hawa watu. Sababu mpaka hivi sasa haijajulikana, lakini kikubwa zaidi kwenye hili bana, baada ya Masha Love kugombana na Gigy Money, ameamua kufanya biashara fulani hivi ya kuuza wadada mjini, na akitumia connection ambayo aliipata kutoka kwa Gigy Money, amekuwa akitafutia wadada masponsa na amekuwa akirekodi clip mbalimbali za videos akiwanengulisha hawa warembo ambao wanawatafutia ma-BA. Kitu hii imekuwa ikitengeneza headline sana kwenye mitandao ya kijamii na imekuwa ikiwafanya watu waseme kweli mambo mjini ni magumu sana. That's why pia Masha Love ameamua kufanya hii business ambayo ameendelea kuifanya, huku pia wengine wakimtukana kwa kile ambacho ameendelea kukifanya na kudai kwamba anawakosea heshima wanawake wenzie kwa kuwafanyisha vitu ambavyo ameendelea kuwafanyia, na ni vema awaache wafanye kwa utashi wao. Lakini pia wengine wanasema Gigy Money amefanya vizuri tu kuweka mipaka kwa kati yake yeye na Masha Love, kwa sababu Gigy tayari yeye ni msanii mkubwa na ana jina zaidi ya Masha Love, na angeendelea kubaki na company kama ya Masha Love huenda basi ingeweza kumharibia reputation yake ambayo yupo nayo kwa hivi sasa, kwa sababu vitu ambavyo anavifanya Masha Love design fulani kama watu wengi hawavielewi, na amekuwa akizua gumzo daily kwa vile vitu ambavyo ameendelea kuvifanya, na yeye ameonekana kuto kujali opinion za watu na ameendelea kufanya mambo yake as usual, huku pia akiwa anafanya vishow vya hapa na pale, na yote ni katika kuendelea kupata connection za masponsa kutoka sehemu mbalimbali. Of course pia wadada ambao anawatwekisha, anawakatisha mauno, wanaonekana kufurahia kile ambacho anakifanya, kwa sababu daily wanaambatana naye na wanakubali kurekodi hizo clip video ambazo wamekuwa wakizitupia kwenye mitandao ya kijamii kwa ajili tu ya kuwaonesha masponsa waendelee kusubscribe, waendelee kuwatafuta na vitu kama hizo. Mambo yamekuwa mengi, mji umezidi kuyoyoma, na sisi mpaka hivi sasa bado stili tunaendelea kufuatilia tuweze kujua chanzo halisi cha Gigy Money na Masha Love kugombana hivyo. Pia kuna za chini ya kapeti ambazo zimeendelea kusambaa kwenye mitandao ya kijamii, ikisemekana kwamba kilichochangia Gigy Money na Masha Love kugombana hivyo ni kwa sababu Gigy Money wakati anaondoka Tanzania alimwachia gari lake ambalo amekuwa akilipenda sana aina ya Crown, na amekuwa akijisifia kwamba yeye ni Mnyakyusa wa kwanza kumiliki Crown mjini, na alimwachia Masha Love hilo gari. Masha Love bana akalilia bata, akalifanyia starehe na akaliharibu baadhi ya sehemu. Na Gigy alivyorudi akupendezwa na hicho alichokifanya Masha Love, na hapo ndipo akaamua kuweka stop na mipaka kwenye baadhi ya vitu vyake ili tu kuhakikisha huyu mrembo haendelei kumisbehave. Lakini pia kuna wengine ambao wanadai Masha Love na Gigy Money wamegombana kwa sababu Masha Love hajaanza leo wala jana kufanya biashara ya ma-BA, yani ya kuuza warembo. So baada ya huyu Gigy Money kuondoka, Masha Love aliwatumia baadhi ya wasichana ambao amekuwa akifanya nao biashara hizo Kwenda kuwauza kwa masponsa ama madanga ya kwake Gigy Money. Na Gigy Money baada ya kugundua hicho kilichotokea akaamua kuweka stop ili asije kunyang'anywa madanga yake yote na yeye akadhalilika hapa mjini. Najua wanawake wameona kama system ya kudanga ni moja kati ya kitu kizuri sana na ambacho kinaingizia mikwanja ya kutosha tu. Vitu vimekuwa vingi sana kwa mitandao ya kijamii na still bado tunaendelea kufuatilia kupata sababu halisi ambayo imepelekea vitu hivi vyote kutokea. Stick na sisi utajua kila kitu kupitia hapa hapa. Endelea kusubscribe kisha kuweka on notification yako uwe wa kwanza kabisa kutumiwa taarifa habari yoyote mpya itakapotufikia. Like, comment na kushare pia, utakuwa umetisha sana. Tukutane next time. Mimi na sign out, kwa heri.